Mjini Patamu final episode.
Mina.
Shangazi. Shangazi, nisamehe. Kweli dunia imenifunza.
Inuka. Kwani kilikukuta nini mwanangu? Na ulikuwa wapi?
Ni stori ndefu shangazi, yaani hata sijui nianzie wapi.
Mwanangu, anzia hapo hapo. Nini kimekukuta?
Nilipoondoka pale kwako, sikurudi huko. Nilipata mchumba huko, nilienda kukaa naye. Mateso niliyokuwa napitia huko shangazi, kila siku kupigwa, kunyanyaswa. Nimepitia maisha magumu sana shangazi.
Maskini. Ikawaje?
Nikatoroka kilichobaki, nikaenda pale kwako. Niliambiwa uliondoka umekuja huku kijijini, lakini nilimkuta mama alionipa msaada.
Pole sana. Na hiki kidonda vipi? Pole. Au ndio huyo mwanaume alikuwa anakupiga?
Ya, alikuwa ananipiga na ujauzito wangu.
Aise, pole sana. Sasa hivi najua utakuwa umejua maisha ni nini. Mimi na ulikaa kwangu mwanangu, ulihisi na kunyanyasa mimi. Ulihisi sikupendi wewe na dada yako Mila, ukanifanyia vituko. Usilie mwanangu, mimi nimeshasamehe. Huu sio muda wa kulia, maana vitu nitavyoenda kukuambia sasa hivi vitakuliza zaidi. Kama maisha yamekupiga na yamekupiga, naona kabisa maisha yamekupiga, haina haja ya kulia. Umerudi nyumbani, tukae tuangalie jinsi gani tutafanya. Sikuwa nawaonea Mina kabisa. Nilikuwa nafundisha maisha. Da, yani mji wa da, mlisi mji, mmekuja mji mkao mnaukurupukia mji. Mimi mwenyewe nimekutoka kijijini nimeenda mjini kutafuta maisha. Lakini sikukurupuka hata siku hii. Najua maisha ya mjini yalivyo. Mliona mji mtamu, mkafanya mnavyoweza mpaka nilivyokufukuza nikahisi utakurudi kijijini na babako kuishi na babako. Kumbe mwenzangu umeenda kuishi na mwanaume ambaye amekuletea yote matokeo ya yote. Mtoto atazaliwa, tutalea. Lakini angekuua ingekuwaje mwanangu? Sasa hivi ningekuona wapi tena? Mimi nilishasahau kukuhusu. Nikahisi umeshafariki labda. Waia maisha mwanangu. Bado mdogo, waia maisha. Haina haja ya kulia, nyamaza. Unasikia mwanangu? Haina haja ya kulia. Mimi nimeshakusamehe. Kama unajua mwenyewe umejutia makosa yako, umeamua kurudi kijijini kwa moyo wako wote, mimi nimeshakusamehe. Tuanze maisha mapya. Sawa? Pole sana kwa waliokukuta. Hiyo ndio mitihani ya maisha mwanangu. Ndio maana nilikuwa nakukataza na nilikuwa nakuonya. Kakaangu, sitaki kuzungumzia hilo lakini inabidi nizungumzie Mina. Kakaangu aliwalea vibaya sana. Japokuwa kwa sasa ni marehemu. Usilie Mina. Ndio ishatokea. Ndio ishatokea mwanangu, utafanyaje? Mina usilie. Usilie mwanangu, babako ameshaenda. Hata ukilia tutafanyaje sasa? Ndani ya mwaka mzima umepotea mwanangu.
Ulifikiria nini? Mimi nimepigiwa simu babako nije kumuuguza, hakuna kunisaidia zaidi ya dada yako tumemuuguza mimi na dada yako mpaka alipofariki. Ningekupata wapi kukupa hizo taarifa? Aisee, marehemu kakangu aliwalea vibaya sana, ndio imepelekea yote haya. Usilie mwanangu. Ndio yashatokea, pole sana. Kwa sasa hauna baba, hauna mama. Mimi ndo niliyebakia katika familia ambayo nawaangalia nyie. Na naona dunia imekufunza, utabadilika na utakuwa mtu mwingine sasa hivi. Tuanze muhtasari mpya wa maisha na ubadilishe tabia yako, ujue unaleaje kiumbe chako peke yako, maana hakina baba. Huyo babake ndio hivyo chizi sijui. Na wewe sasa uwe mama bora kwa huyo mtoto, asije karibikiwa maisha kama ulivyoharibikiwa. Unanisikia?
Sawa shangazi.
Haina haja kulia kwa sababu yashatokea. Ni mwaka umepita sasa.
Nakuahidi mama, nitakuwa mama bora kwa mwanangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Najua kwa sasa wewe ndio utakuwa funzo kwa mabinti wote wanaokurupukia kwenda mjini kwa ndugu zao, aidha wanaenda wenyewe kutafuta maisha bila sababu za msingi. Utakuwa funzo kwa mabinti wote waliobakia, na huyo binti au sijui atatoka nani, kama ni mwanaume au ni mwanamke, rahisi utakuwa tu mama bora na funzo kwa wengine.
Asante sana mama.
Usijali binti yangu, mimi ndo mama yako na mimi ndo baba yako aliobakia. Unaweza kuniita mama, unaweza kuniita baba, shangazi, vyovyote.